Video yetu ya leo inaanza, mwanamke anaenda gengeni, anaenda kununua nyanya akiwa na mpenzi wake. Sasa cha ajabu, yule ambaye anauza genge anaziandaa nyanya, ameziandikia ujumbe kwamba I love you, yani nakupenda. Mwanamke anashangaa kwamba kwani umeniwekea huu ujumbe na nipo na mume wangu? Anazigeuza kwa haraka sana ili mume wake asije akaona. Mume wake anachepuka kidogo, anaenda pembeni. Mwanamke anaanza kucomplain kwamba wewe vipi, mbona unaniwekea nyanya zimeandikwa I love you? Shida nini? Unataka kuniharibia mahusiano yangu? Jamaa anasema hapana, haukumbuki jana ulikuwa na mwanaume mwingine? Yule mwanaume ndo amenituma nifanye hivi. Mwanamke anakumbuka kweli alienda na mwanaume mwingine maeneo hayo, basi akachoka kwamba ina maana yule jamaa ndo amenifanyia huu upuuzi. Mwanamke akamaindi sana, akazichukua zile nyanya akaanza kuzibondabonda chini na akaziharibu ili lile neno I love you lisisomeke na mume wake akaona. Wanawake ni noma. Kama unaamini kwamba wanawake wana akili nyingi kuwazidi wanaume, basi andika hapo chini kwenye box la comment kwamba hala hala. Ehe, utamu sasa unakuja hapa baada ya mwanamke kumaindi sana na anasema kwamba yule mwanaume wangu namuacha kuanzia leo, hawezi kuniharibia mipango yangu kwa tajiri bana. Ina maana mwanamke yupo na huyu mwanaume wake kwa sababu ya pesa na yupo na yule jamaa mwingine kwa sababu zake binafsi. Utamu ndipo ambapo unaanzia hapa. Basi anamwambia mpenzi wake kwamba mume wangu, naomba utangulie nyumbani, kuna kazi naenda kuifanya, wewe niache, nitakuja nyumbani nikukute baadaye. Nyanya tusinunue tena kwa sababu zilizopo nyumbani zitatosha. Basi mwanaume huyo anaondoka zake na anamwacha mke wake aendelee na mambo yake. Mke wake anamfuata mchepuko na anamwambia kwamba wewe umefanya nini? Kwa nini umeenda pale kwenye genge la nyanya na ukamwambia mtu wa nyanya anionyeshe ujumbe wako kwamba unanipenda? Ungevuruga ndoa yangu, ungenipoteza na tajiri, ingekuwaje? Jamaa anasema kivipi? Mbona sijaleta ujumbe wowote? Jamaa akagoma kwamba hamna ujumbe wowote ambao nimeupeleka kwa yule muuza genge. Kivipi na mbona sielewi? Mwanamke akamchukua mchepuko wake moja kwa moja hadi katika genge ili aende kuuliza kwamba je, ni kweli we muuza genge huyu ndo amekutuma uandike I love you katika hizi nyanya? Kweli walipofika pale, muuza genge akabaki anashangaa tu. Mwanamke akawa amekasirika sana, akamwambia jamaa kwamba we ni maskini tu, kuanzia leo sikuhitaji na nimekuacha, sihitaji mahusiano na wewe tena, kwa sababu ulihitaji kunivunjia ndoa yangu na mume wangu tajiri. Hata ungekuwa ni wewe ungechagua nini, utajiri ama umaskini? Sikuhitaji tena kwa sababu wewe ni maskini. Naomba kuanzia leo penzi letu liishe, nenda katafute maskini mwenzako, mimi nitabaki na tajiri wangu, kwa sababu ulipofikia unahitaji kunivunjia ndoa yangu na huyu bosi wangu tajiri wangu na huyu tajiri wangu ambaye ananipa mapesa kila ambapo nahitaji. Basi mchepuko akawa amechoka, haamini kile ambacho kinaendelea. Ndani ya muda mfupi, mwanaume wa mwanamke ananyenyuka katika mboga mboga. Kumbe ulikuwa ni mchezo. Ananyenyuka katika mboga mboga, anamwambia mwanamke wake kwamba sawa, wewe unaweza ukamwacha maskini na maskini hawezi akakuacha wewe, lakini tajiri mimi ninakuacha wewe. Kuanzia sasa hivi sihitaji story tena na wewe. Basi kumbe ulikuwa ni mchezo. Mwanaume akamshukuru sana muuza matunda, akasema wewe muuza matunda, nakushukuru sana kwa kunionyesha ukweli na nijue mwanamke wangu ni mwanamke wa aina gani. Nimekushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki, nina zawadi kubwa kwa ajili yako. Basi mume mtu huyo akawa anaondoka zake. Mwanamke ikabidi ajishobokeshe tena, ajishushe kwamba bana we, naomba unisamee mpenzi wangu. Akarudi kwa mchepuko, anaanza kumwomba radhi kwa kujishobokesha haswa. Anasema naomba unisamee kwa kile ambacho nimekizungumza, naomba ukifute. Mchepuko akasema hapana, ulichokizungumza siwezi nikakifuta. Wewe umeniacha mimi, lakini mimi namshukuru sana muuza matunda, kwa sababu wewe muuza matunda, hata kama umevuruga penzi letu, lakini umenionyesha pia mimi huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani, kwamba yupo tayari kunibwaga mimi kwa sababu ya mwanaume wake eti ana pesa. Basi mwanamke akakosa wanaume wote wawili, akamkosa mume wake tajiri na akamkosa yule boyfriend wake ama mchepuko wake ambaye hana pesa. Mwanamke akakosa vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa stori yetu haijaishia hapa. Huko mbeleni pia ina funzo kubwa sana. Huyu mwanamke baada ya kukosa wanaume hao wawili, ikabidi aende kufanya kazi ya hatari, kazi ya kasino. Anavaa vinguo vifupi, anawatega wanaume, wanaume wakifurahishwa na vile ambavyo wanacheza wanampa pesa. Sasa siku moja mwanamke alienda kasino, akawa anacheza sana. Kuna kibosile akampenda, akampa mapesa.
Sasa alipompa mapesa Kibosile, kumbe anamtaka huyu mwanamke akafanya naye ngono, akangonoke naye, yani akafanya naye mapenzi. Mwanamke akagoma. Mwanamke baada ya kugoma, yule Kibosile akawa anahitaji arudishiwe pesa zake, la sivyo akangonoke naye. Mwanamke akawa amevaa kama malaika hivi, so akawa anakimbia sana ili kujinusuru kuokoa maisha yake. Akaenda moja kwa moja hadi katika gari, akapanda kwa juu, akatoa yale madude ambayo yapo kama ya kimalaika hivi, akayatupa zake nje, akaingia ndani ya gari. Anamwambia jamaa, tafadhali washa gari tuondoke, naomba msaada wako niondoe hapa, kuna tatizo kubwa linaenda kunipata. Jamaa ikabidi amsikilize yule mwanamke, lakini akatae kwamba haiwezekani, kuna mtu anamsubiri. Lakini jamaa akajikuta ameingiwa na huruma, akamwambia mwanamke, okay fine, jifiche huko nyuma ya gari. Mwanamke akaenda nyuma ya gari akajificha. Ndani ya muda mfupi kuna mubaba Kibosile anaingia katika gari akiwa na stresi sana. Anamwambia kijana wake kwamba nimekasirika sana kwa sababu kuna mwanamke amenikimbia huko nje. Bana we, asijue kwamba yule mwanamke ndo huyu ambaye amekuja kukimbilia katika hili gari yake. Patamu hapo kwamba unakimbia katika zizi la mbuzi, unajikuta umekimbilia katika zizi la simba. Utoki, ni lazima utatafunwa tu. Sasa mzee akaingia katika gari na kuanza kuzungumza na yule kijana ambaye alikuwepo katika gari na kumwambia kwamba nimekosa mwanamke mzuri sana ambaye nilikuwa namuhitaji. Na mzee akamuuliza kwamba hamna mwanamke yoyote ambaye umemuona anapita katika mazingira haya? Jamaa akasema hapana, sijamuona mwanamke yoyote yule. Mzee akaja kushtuka kwa sababu alimuona mwanamke amevaa kimalaika, hivyo akagundua moja kati ya nyoya lipo ndani ya gari. Akamtizama yule kijana kuonesha kwamba kumbe yule mwanamke ameingia humu ndani, basi deal done. Akachukua lile nyoya akalitupa nje, akaloki gari. Hao wakawa wanaondoka zao, akamwambia endesha hii gari moja kwa moja hadi nyumbani. Mzee gari ikaendeshwa hadi nyumbani bana. Imeendeshwa, wamefika nyumbani, wakaingia sehemu ya parking. Mzee akawa anamwambia mtoto wake kwamba wewe ondoka, nenda ndani, niache mimi katika gari. Lengo atimize kile ambacho anakihitaji. Mtoto anatoka nje, ndani ya gari kuna binti, mzee yupo ndani ya gari. Sasa mzee akajisemesha kwamba we mrembo, unajua upo ndani ya gari, ehe, tufanye yetu sasa. Kumbe yule kijana muda mrefu sana alishafungua buti na akamtoa yule mwanamke. Mzee anatoka ndani ya gari, anamkuta yule binti yupo na kijana ambaye alikuwa anamuendesha katika gari. Yule kijana anazungumza kwamba baba, binti huyu hapa, lakini hauwezi ukamfanyia kile ambacho unahitaji kumfanyia. Mwanamke anashangaa kwamba huyu ni babako mzazi. Kijana anasema ya. Kijana anamkatalia baba yake kwamba hauwezi ukamdhuru huyu mwanamke, huyu mwanamke emu ondoka. Anafungua geti, anamruhusu mwanamke aondoke. Kwa maamuzi haya, baba mtu alikasirika sana na akamwambia mtoto wake kwamba kuanzia sasa sikuhitaji, nenda kaze maisha yako huko nje, kila kitu ambacho nimekupa na kunyang'anya, hauwezi ukaingiliana katika starehe na mimi wewe. Binti anasikia hayo maneno yanazungumzwa na baba mtu, basi binti anakimbia kujinusuru. Baada ya miaka kupita, yule kijana ambaye aligombana na baba yake kwa sababu ya kumsaidia huyu mwanamke anaenda kufanya kazi katika car wash, kazi ya kuosha magari. Sasa siku moja akiwa katika harakati za kuosha magari, anakuta kuna nyoya kama la kimalaika hivi. Anamkumbuka sana yule binti ambaye alimsaidia. Ndani ya muda mfupi anatokea mwenye gari ambaye ni jamaa, anamwambia we vipi maskini, unataka kunibia vitu katika gari? Jamaa anasema hapana, nilikuwa nasafisha tu gari, sikuwa na lengo baya la kukuibia wala nini. Sasa jamaa anamtolea maneno machafu sana huyu mfanyakazi ambaye anaosha magari, na ndani ya muda mfupi anatokea mwanamke yule yule ambaye alisaidiwa. Imagine, hawajakutana miaka mingi imepita. Jamaa anaishi maisha ya kimaskini kwa sababu ya kumsaidia huyu mwanamke. Wanakutana hawa wawili, wanaangaliana kwa hisia kali sana na wanakumbukana. Mwanamke anamwambia mpenzi wake kwamba muombe radhi kwa sababu umemkosea sana, na kama una pesa toa pesa katika waleti yako, mkabidhi huyu jamaa. Basi wanaanza kusalimiana. Jamaa anakasirika sana baada ya kuona mpenzi wake anasalimiana na jamaa maskini tu, hata hajiwezi. Sasa mume mtu kwa sababu ya hasira anamwambia hapana, haiwezekani, naenda kwa bosi wako, wewe ni lazima nikufukuzishe kazi. Mwanaume anaondoka, anaenda kwa bosi wa huyu jamaa ili akamchomekee jamaa afukuzwe kazi. Mwanamke anamtizama jamaa anasema, ulinisaidia sana hadi ulikuwa tayari kugombana na familia yako, lakini leo na mimi ninakusaidia. Ingia katika gari, panda katika gari tuondoke, twende tukazungumze zaidi. Jamaa anaingia katika gari, Anapanda na mwanamke, hao wanaondoka zao. Kipindi hichi mwanamke amejipata, ana pesa ndefu sana, lakini leo mwanamke naye analipa fadhila. Anyway, niambie kupitia video hii kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia huyu mwanamke na mkasa wake mzima, toka kufukuzwa na kuachana na wanaume wake wawili, lakini akasaidiwa, anamsaidia jamaa kwa moyo mweupe, moyo nyororo. Anyway, mimi naitwa JIMMY GODFREY, kila siku nakuletea story nzuri kama hizi ambazo zinaelimisha na kuburudisha. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata story zetu, subscribe kwa YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi tu niseme kwa leo tuishie hapa. Bye bye.